Msanii wa muziki kutokea South Africa, rapper Cassper Nyovest ni kama amevutiwa na kile ambacho alikifanya Chris Brown weekend iliyopita nyumbani kwao South Africa, Joburg, FNB Stadium, uwanja ambao una uwezo wa kubeba watu 94,736, ambapo Chris Brown alisold out mara mbili, yani alitumbuiza back to back kwenye mfululizo wa matamasha ambayo aliweza kufanya pakubwa sana kwenye FNB Stadium, uwanja mkubwa zaidi Afrika, lakini pia ukiwa na ukubwa huo kwenye listi ya viwanja vikubwa ukishika nafasi ya 4 kiulimwengu. Sasa Cassper Nyovest kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare video hizi mbili ambazo zinaonyesha FNB Stadium jinsi ambavyo ilikuwa imetapika kwa idadi kubwa mashabiki. Na kwenye hizi video sasa DJ Twe, DJ Fresh alikuwa akipiga kazi mbalimbali za wasanii tofauti tofauti wa South Africa na maeneo mengine kabla ya performance kuanza kwa Chris Brown kushusha vitu vizito. Sasa hapa alipiga single Dark Shebeleza ya rapper Cassper Nyovest na uwanja mzima kuweza kushout huko mashabiki wakiimba line to line kwenye kazi husika. Sasa Cassper Nyovest ameweza kuvutiwa na hili, ambapo baada ya kushare hii video akasindikiza na caption isemayo "It's not every day that Chris Brown's tour", kisha kamtag DJ Fresh plays a record I dropped 10 years ago, and akametaja umati wa watu zaidi ya 98,000 kuimba line to line kwenye kazi husika South Africa. So akasema kwamba mmeweza kunigusa pakubwa sana, akametumia lugha kidogo za Kisauzi na kusema kwamba mmenifanya kwa sasa nifikirie kwamba ninapaswa kujaza uwanja huu wa FNB kwa mara nyingine tena. Sasa hiki ambacho nakisema hapa kwamba kwa mara nyingine tena Cassper Nyovest ndio alikuwa akishikilia rekodi kama msanii wa South Africa ku sold out idadi ya tickets zaidi ya 68,000 FNB Stadium mwaka 2017, ilikuwa ni Disemba 3, ambapo msanii huyo tamasha hilo liliweza kufana pakubwa sana. Licha ya utofauti ni kuwa Chris Brown alisold out idadi ya mashabiki zaidi ya 90,000, but kwenye tamasha la Cassper Nyovest idadi ya mashabiki ambao waliweza kupull up kwa mwaka 2017 alikuwa ni 68,000, licha kwamba ilikuwa ni tamasha ambalo liliweza kufanikiwa pakubwa sana, lakini ukitazama interview ya mashabiki, Chris Brown aliweza kutapisha uwanja wote kulingana na capacity ya uwanja ambavyo inaruhusu na kutengeneza tofauti na kile ambacho alikifanya Cassper Nyovest. So Cassper anasema kuwa anafikiria kurudi tena kutumbuiza FNB Stadium kwenye zile concert ambazo alikuwa anazipa jina la Cassper Nyovest Fill Up Stadiums kama ambavyo alifanya The Dome kwa mwaka 2015, kisha akaja ku sold out Orlando Stadium mwaka 2016, mwaka 2017 FNB Stadium, Moses Mabhida Stadium alifanya hivyo mwaka 2018, kisha akaja kutumbuiza The Royal Bafokeng Stadium mwaka 2019 na Mmabatho Stadium mwaka 2022. Ni kujuze tu kuwa haya ni matamasha ambayo alikuwa akiyafanya kama msanii pekee akisindikizwa na baadhi ya guest artists, lakini akiwa ni lead artist tena rapper. So je, ataweza kufikia kile ambacho amekifanya Chris Brown kwa South Africa? Tusubiri. Hii hapa ni SNS Management.